Ndugu wapendwa katika Kristu, kwa fumbo la Pasaka Kristu alitukomboa sisi na kumpatia Mungu utukufu timilifu. Leo ni Alhamisi Kuu na somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 12 mistari ya kwanza mpaka 8, tena 11 mpaka 14. Katika somo hili tunakuta utaratibu ambao wana wa Israeli walikuwa wakiufuata katika kusherehekea Pasaka. Na Mtume Paulo katika barua yake ya kwanza kwa Wakorintho sura ya 11 mistari ya 23 mpaka 26 anatupatia hiyo taswira ya mwili na damu wa Kristo, Ekaristi Takatifu, kama zawadi kuu ambayo Kristo ametuachia sisi Wakristo wa leo kabla ya kifo chake. Na somo letu la Injili Yohane 13 mistari ya kwanza mpaka 15, Kristo mwenyewe sasa hali akifahamu yote ambayo anakaribia kumkuta, ananyenyekea kabisa kwa wanafunzi wake, anawaosha miguu na kuambia kwamba wao wapendane kama yeye alivyowapenda wao. Kumbe Kristo anaendelea kuonyesha upendo ulio mkuu sana kwa wanafunzi wake mpaka wakati wake wa mwisho. Anatufunza na sisi jinsi ya kuendelea kushirikiana na wale wote ambao wanatukosea na wale wote ambao tunawachukua kama maadui zetu. Tuendelee kuwaombea kwamba Mungu aendelee kuwabariki. Tusiombe kwamba Mungu awanyamazishe kwa laana, bali tuombe Mungu aendelee kuwanyamazisha kwa sababu ya baraka na neema zote ambazo ataendelea kuwajalia hata wao kwa wingi wa rehema zake. Kristo pia siku ya leo anaweka sakramenti ya mwili na damu, yaani Ekaristi Takatifu, ambapo kwake yeye ataendelea kukaa pamoja nasi na kuwa pamoja nasi kila wakati kupitia Ekaristi Takatifu. Katika Ekaristi Takatifu, Kristo mwenyewe yupo kwa ukamilifu wake kabisa, na hata anaposherehekea Ekaristi Takatifu kama ukumbusho wa yale yote ambayo yalitokea, huu ukumbusho unakuwa ni kitu ambacho kinatendeka sasa na hapa. Kristo pia anaweka sakramenti ya ordini takatifu, ambapo tunawakuta mashemasi, mapadri na maaskofu katika kanisa letu. Tuendelee kuwaombea hawa watumishi wa Mungu waendelee kutenda kazi ya Mungu kwa moyo wa kujitolea na kwa moyo wa upendo kama Kristo mwenyewe alivyopenda kufanya. Pia siku hii ya leo, kitu kingine cha muhimu ni kwamba tunaanza siku tatu za Pasaka. Siku tatu hizi za Pasaka zinaanza kwa karamu hii ambayo Bwana wetu Yesu Kristo anafanya na wanafunzi wake, na inapata kilele chake haswa katika mkesha ule wa Pasaka, na zinakamilika katika Dominika ile ya Pasaka na zile sala za jioni. Kumbe siku tatu hizi ni za muhimu sana katika kanisa, kwa sababu hizi siku tatu zinasemekana ni kwamba ni kama Jumapili ya mwaka mzima wa kiliturujia, kama vile Dominika ilivyo muhimu sana katika wiki au katika juma, basi siku hizi tatu ni muhimu sana katika mwaka wote wa kiliturujia, kwa sababu hapa ndipo tunapata fumbo la Pasaka, kifo, mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo pamoja na ufufuko wake, ambapo sasa tunapata msingi kabisa wa imani yetu. Endelee kuomba Mungu kwamba aendelee kutubariki tunapoelekea katika kifo na ufufuko wa Yesu Kristo. Tuendelee nasi kuendelea kumsaidia katika hii safari ya kubeba msalaba hata kufa pamoja naye. Tumsifu Yesu Kristo.
Imbeni kwa furaha, sifuni Ekaristi, alimo.